Swahilini babu, utumbo wa kuku hautupi unaliwa na ndizi upo?
Kwenu wali nyama, kwetu tumbo ndizi. Kwetu ndo zetu hizi. Kusheashea mabwana, madanga kutupiana, kizuri kula na machizi. Na tena wananoma na mpaka stiki wanachoma, vigodoro kwa vingoma, washamba namba wanaisoma, kusalitiana kufumaniwa, ukichelewa unawaiwa, mume wa mtu kuchukuliwa, ukizingua na kuzingua, na tena wananoma na mpaka stiki wanachoma, vigodoro kwa vingoma, washamba namba wanaisoma.
Wewe uogopi?
Mi ndo Mtugaga. Nilisikia unanitafuta sana mtaani huku, umenipigia sana simu. Nimekuja kukusikiliza hapa.
Sawa. Uona familia ya Malume vizuri.
Ha, Malume mwanangu. Yaani Malume mwanangu sana, Mtugaga Malume, Malume Mtugaga ni hivyo yani.
Sasa sikia. Mimi nahitaji kufanya kazi na wewe.
Kazi?
Kupitia Malume na bosi wake ambaye nina kisasi naye. Na kupitia wewe nitafanikisha kisasi changu. Uko tayari kufanya kazi na mimi?
Ah, mimi siwezi. Hiyo kazi siwezi kufanya, yani kumsaliti mwanangu Malume. Yule mwanangu sana, hata kama tunagombana gombana kidogo, lakini yule mwanangu siwezi kumsaliti. Malume mimi mwanangu. Mambo ya bunduki tena vipi? Kuna kuuana? Kuna kuuana?
Kazi tunafanya tufanye.
Niko tayari nafanya. Nafanya fresh.
Hayo ndio mambo nahitaji mimi. Shika hii.
Mpunga. Mpunga mnene ili zali.
Sikia. Kuwa mpole. Sipendi sana kuongea. Hiyo pesa kidogo tu, kidogo nimekupa kwa ajili ya matumizi yako. Mzigo wa ni mzigo wa thamani. Wewe na ukoo wako wote bado hamna thamani ya huo mzigo. Kaulinde zaidi ya maisha yako. Kausambaze huu mzigo. Ukishamaliza rudi hapa. Utakuwa bilionea zaidi unavyofikiria.
Huu ni ulinde kama roho yangu. Antaulinda. Untaulinda tena kwa thamani.
Endapo likitokea lolote, mimi ni kazio.
Kuna mambo ya kuuana. Sasa mimi na watoto wewe utaniuaje?
Nenda mtaani kwako kachekeche, then urudi hapa.
Sema kibegi chenye mbona cha kike hichi? Si micholano hii.
Sikia nikwambie. Mizigo kama hii ni lazima ufanye kuzuga watu. Lazima mambo yaende vice versa.
Yaani unazuga.
Amsha.
Fresh. Mimi nakukubali fresh au sio? Hata kidogo basi. Ah, tutakishua.
Wadogo zangu nimewaita.
Tumesikia wito dada.
Kwanza wengine wako wapi? Chimami. Mimi nimekutana na cha wote kule barabarani, kaniambia anataka Kariakoo, yuko na ule mwingine. Kwa sijui hao wengine. Na mwanne. Mimi hapa wadogo zangu nimeletewa barua kutoka serikali ya mtaa.
Barua?
Barua? Hebu subiri kwanza. Umeletewa nini? Barua. Barua hiyo kutoka wapi? Serikali ya mtaa. Inahusu nini? Hivyo hivyo shoga yangu. Na cha ajabu nilichoshangaa, semeni mwanne hayupo. Hapo mimi ndo nilipochoka. Na kwenye hiyo barua inakuwaje sisi tupo, huyo mwanne akose?
Hayupo.
Hapo sasa tujadiliane.
Kwa sababu haiwezekani ujue yeye ndo mkubwa ujue hapa kwenye kitengo cha
Na wewe mkubwa wa nini? Mkubwa wa wewe bwana wewe.
Yeye ndo mwenye jina zaidi hapa kuliko sisi.
Yaani mimi na wasiwasi Chimami, itawezekana huyu labda anaruka na mtu wa juu, haiwezekani yeye akose katika hiyo barua tuwe wote sie.
Hayupo kabisa. Au katuchoma.
Hilo nalo neno.
Alafu ndo tuulizane. Kwa sababu yeye ndo mkubwa kwenye kikundi mnajua.
Mwanne mwenyewe yule sijui anatumia dawa, ndio maana hata umo hayupo. Yule ni mchawi yule.
Huyu anapenda ushirikina huyu.
We, hey, afu Chimami wewe, we mkaidi we Chimami wewe.
Nyanyuzi katu bwana.
We ngoja.
We hivi wewe hajaonekana wiki ngapi? Wiki tatu sijui.
We.
Mimi nakwambia dada, nimeenda kwake siku kama hizi kama 4, hayupo.
Haya. Mimi mara ya mwisho nimekutana naye kule saluni nilivyoenda kusuka hizi nywele.
Haya. Kaeni, kaeni hivyo hivyo.
Wiki tatu mpaka sasa hivi sijamuona.
Wiki 3.
Alafu ule unasema si ushirikina.
Ah, ushirikina hapana.
Hamna bana.
Mimi ninachoona kila mtu aingie chaka lake tumtafute mwanne. Haiwezekani sisi tu ndo tutafute.
Kwa sababu mingo zake nyingi tunazijua. Au tukimbie.
Unaye muone kwanza.
Sasa unakimbilia wapi?
Ha?
Ni madada.
Yaani ujanja wote semeni kumbe muoga hivi muone kwanza.
Wewe uogopa shoga yangu?
Yaani hapa cha msingi. Hapa hamna kukimbia, hakuna cha kutoroka.
Yaani wewe hapo umeongea.
Tuna hapa hapa. Ilo pira lije, hiyo polisi waje.
Sasa sasa.
Hakuna anayeogopa, hakuna cha pira cha defender.
Yaani umeona eh?
Hakuna lolote.
Lakini
Kama nyewe
Umeona eh?
tukizolewa kama zoa zoa hapa.
mnaogopa.
Yaani anayeogopa akimbie.
Nawe sulikoje?
Ah, shoga yetu na mkoba wapi tena?
Basi dada. Kwanza mnanichanganya hapa. Mmenipigia simu nilikuwa zangu huko.
Halo mjomba. Mjomba, mimi niko home hapa. Niko home hapa, nimerudi, nataka funguo niingie geto kwanza mara moja, nina mambo yangu kibao ya kufanya. Wapi? Ah, hapa nyuma hapa kwenye migomba. Hapo ngoja ni ucheki. Hapo mjomba, poa. Ah! Nani kachukua begi hapa? Kuna mtu alikuwa ananifuata au? Ngoja kwanza. Ah! Nani kachukua mzigo? Au msiwezi kuweka haya mawenge haya. Haya mawenge, mzigo nimeuweka hapa. Mama yangu. Mzigo wa lawama ule. Mzigo hata sijaonja hata hela. Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja niangalie.
Vipi kwani?
Baridi vipi?
Mbona hai hai nyingi?
Na vipi nielekeze?
Kwanza mwanao kwa.
Mimi sijui bwana, kwani mimi bodyguard wake bwana?
Subiri. He?
Wewe niambie mdogo wangu, naona umekuja nini? Ehe, nielekeze.
Nimekuja hapa kwako na mambo mawili tu. Wala sina hata mambo mengi. Lakini ya kwanza, shemeji, vitu anavyofanya brother havifai. Unajua yule dogo pale saluni pale chini? Brother yani anatembea yule mchaka anatembea na yule dogo.
Si saluni ya chini pale.
Ndio ile ile.
Unajua kuna madogo wawili, kuna mmoja yule Edgar ana ndevu ndevu hivi, afu kuna madogo mwingine white white hivi.
Ah, yule white yule.
White.
Zimesambaa mtaa mzima kwa anatembea na mke wako. Sasa brother, ukiangalia sisi tunaheshimiana brother, tunavyoishi. Sasa brother, kuona mke wako anatembea na yule dogo kweli, yule mdogo kweli, na brother kweli anavyokuheshimu bro, mtaa mzima hapa kuogopa. Hiyo si dharau kweli?
Hizo bali mimi ninazo, na hizo bali mimi nazijua.
Ndio.
Ila swala mimi namaliza kimya kimya. Wewe usiwe na pressure, usiwe na nini.
Da.
Hizo kali mimi ninazo, mimi najua kitambo.
Poa.
Mimi najua kila kitu kinachoendelea.
Poa brother.
Wewe cha kufanya, fanya kama hujui, fanya kama hakijatokea.
Jambo lako la pili, maana unaniambia una mambo mawili. Mambo gani?
Ya pili brother, unajua pale mimi napoishi kwa naishi na yule mshikaji wangu. Yule mshikaji dharau sana. Leo brother ameniambia nitoke kwa sababu anataka kuoa. Na sasa mimi ya kuishi brother sina, hata sielewi kabisa, hata sijui nalala wapi mshikaji wangu. Unajua mimi brother yako, brother yangu sana wewe.
Sasa tuambie kitu kimoja.
Ndio.
Hiyo sio swala, ila shemeji yako alikuwa na mpango hapa kumleta mdogo wake.
Ndio. Ndio.
Msichana atakuja hapa. Kwa akija na yeye mnakuwa, ila mimi nitaongea naye. Hiyo imeisha. Kuna chumba kichoani utakaa, wewe cha kufanya mshikaji asikunyanyase sana wala sikupe masimango. Wewe nenda nyumbani.
Ndio brother.
Kachukue mazingira yako.
Ndio.
Wewe njoo, wewe mfalme wangu bwana, tushaishi, ushanipa detail, mimi najua tunavyoishi vipi. Hapa ni nyumbani, au sio?
Brother yangu shukrani sana bro wangu.
Wewe kafanya mazingira yako afu wewe jioni wewe rudi nini fresh, utatuna maisha mengine yataendelea.
Brother, ndio maana nakubali brother yangu, shukrani sana bro.
Au sio?
Eh.
Poa, sema habari za shemeji yako kama kijatokea kitu mwanangu.
Ndio.
Afu boss kuelewi sasa hivi yani ile harakashi nyingi ma mtu uchawi nini?
Hata sitamani kuja kulala sasa hivi.
Kwa sasa hivi umejisikia hivyo tu yani. Afu wewe mwanne ule ndo anakubadilisha. Achana naye mwanne anakupoteza. Umeona kama siku hiyo mimi kanijibu shiti kweli ujue nilivyokuja kukutafuta ba.
Si nilikuwa naenda kwenye shughuli jamani.
Shughuli gani bwana? Mimi ujue ile shughuli ujue mimi mpaka leo ujue akili yangu ujue yani haijakaa kabisa ile timamu.
Hapa mambo ya shughuli tulishamaliza.
Ah, mimi hajaisha kwangu sasa ameisha semesha kwako.
Tulishamaliza.
Hapo nyewe vipi kwa kufanya mpango leo kutoa kitu pale.
Kitu? Ah, mimi mambo sitaki nakwambia. Mbona hutaki kunielewa wewe?
Eh? Sasa wewe mambo umeanza lini yanakukataa kuvuta chuma?
Yaani nanichefua, yani kivuta ndo nanivuruga kabisa yani.
Sasa moshi.
Mambo wapi? Vipi kamkubwa?
Oa vipi mdogo wangu mbona kama hivi?
Kamkubwa, nisikilize mara moja, kuna jambo la muhimu nataka nikuelekeze. Naomba tuongee pembeni kidogo.
Unakujaje mtaani kama hivyo ni mdogo wangu yani kimapepe mapepe tu yani alafu leo kwenye utawala wangu.
Nakuomba unisikilize, nimetoka diskani unajua kukutafuta kamkubwa.
We kuluma huyu mama mtu uchai nini mdogo wangu ongea huyu nyewe mama mtu afu poa tu na kila kitu.
Nisikilize kamkubwa.
Ya uchai nini?
Kamsikilize bwana, mnanipigia.
Naomba tuongee pembeni. Nisikilize.
Kamsikilize bwana, mnanikera tu.
Chai nini?
Kamkubwa, katika kupita pita kwangu nimekutana na mtu gaga kaeka begi chini tu. Anakunja kona, mimi nikala.
Mali gani mdogo wangu mla mtu gani?
Sijajua ndani kuna nini. Kwenye kufungua nikakutana na unga. Mimi hata sielewi, mimi naona virangi vya rangi vyeupe tu.
Unga? We mdogo wangu unga unaujua au unaelewa?
Huo unga mimi siuelewi kamkubwa, labda nikikuletea ndio unaweza ukaujua.
Kazi kweli mdogo wangu ndo unaniletea makosholo mageni ujue.
Sasa mtu gaga anakuaga na kazi mbovu yule, mpaka anapagawa na hisi huko hapo wenyewe na.
Acha kujongesha utamu wewe mdogo wangu. Sasa mtu gaga na kazi gani? Sema nini? Sema nini mdogo wangu, nisikize nikwambie kitu. Sasa wewe begi kwa nini umeliacha na mdogo wangu mbona mbwela?
Sasa kamkubwa nikisema nitembee nayo itakuwa ufamfu kamkubwa hapo wenyewe itakuwa mingongo kibao. Hapo nahisi mtu gaga sasa hivi atakuwa anatafuta mali yake iko wapi, sielewi.
Kapa mchongo wa misombe misembesho hapa. Sikiliza mdogo wangu au sio? Wewe nenda kalichukua ile zaga au vipi? Wewe njoo unalo mdogo wangu.
Sio nakuletea mali afu mwisho wa siku nazidi kunipinga kama hivyo unavyonipingaga unajua kamkubwa.
Haina hiyo mdogo wangu.
Sio unanipinga kamkubwa. Unajua mimi nakunipinga kamkubwa.
Sema nisikilize mimi nikupinge nini mdogo wangu? Tatizo lako unaleta utoto mdogo wangu. Tuliza ndonga kwa intelligence mdogo wangu, tufanye kazi. Yaani usiwe na mapipi, usiwe na nini mdogo wangu.
Au vipi?
Yaani usiwe na mapipi, usiwe na mimi ndo in charge au. Mimi ndo kontawa ujue mtaani kote ujue. Mimi ndo konta, mimi ndo kontawa.
Sawa naelewa nasebenza.
Nisikize mimi mdogo wangu. Hiyo kazi hiyo niletee mimi. Afu mimi naye mdogo wangu mimi najua tutaishi vipi.
Alidi dakika oh.
Zingatia mtugaga sikuone, zingatia mdogo wangu, mtugaga sikuone, njoo nelozaga mdogo wangu, tunaishi kibosi kabisa. Au utakwenda kaburu mdogo wangu.
Utaala mkubwa. Ah, mapema tu nataka niingie huko mbele.
Sasa mbona nachukulia chikeni? Baridi FT kama mimi najua nitaishi vipi na wewe mdogo wangu. Poda. Tugaga. Tugaga. Tugaga, mtugaga, mtugaga. Sema baridi, utajua ninafanya vipi, tunaishi na vipi. Vipi mchumbangu?
Poa vipi kwani mbona kama vile umerudi na kimuhemuhe hivi?
Kama kawaida utawala. Blessing. Vipi?
Hamna kitu.
Fresh utawala. Sio unajua dogo zetu wale. Mbona mimi najua anakuja na pressure kumbe ile vipengele vyenyewe hizi tu mama mtu.
Dogo kaja kunielekeza habari zake za nani, dada yake yule nani mwanne mwafu.
Kafanya nini mwanne?
Ah, achana naye, sio onekani, sio nisema mtupe, potezea. Unajua ile harakati zake na.
Afu yule simuelewi huyu dogo leo.
Muelewi nani?
Huyu dogo alokuja hapa yuko hai hai huyu. Nimekutana naye huko kwambia yuko hai hai na kibegi chake, sio katoka wapi, sio kukaba huko. Simuelewi. Afu tu ninaambia kuja kumuulizia mwanne, wakati mwanne hayupo.
Ah. Dogo ana misembesho yake. Dogo ana misembesho ya, dogo ana misembesho yake. Wewe mwenyewe si unaelewa mama mtu bwana harakati za mtu.
Una uhakika? Mimi yule namjua huyu, namjua.
Harakati za hamna vishando tu wadogo zetu wa mtaani ama mtu.
Ha.
Sasa unakuwa na wasiwasi na mtoto mdogo yule mchumbangu. Mtupe. Tuachane naye kwanza, kwanza tuachane naye tuongelee mambo yetu kwanza.
Haya. Mambo gani yalobaki?
Tunakula nini leo?
Sijisikii kula.
Huko ndo uswahilini babu, utumbo wa kuku hautupi unaliwa na ndizi upo.
Kwenu wali nyama, kwetu tumbo ndizi. Kwetu ndo zetu hizi. Kushare mabwana madanga kutupiana, kizuri kula na machizi. Na tena wananoma na mpaka stiki wanachoma, vigodoro kwa vingoma, washamba namba wanaisoma, kusalitia na kufumaniwa, ukichelewa unawaiwa, mume wa mtu kuchukuliwa, ukizingua na kuzingua, na tena wananoma na mpaka stiki wanachoma, vigodoro kwa vingoma, washamba namba